القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم شريفة في الدارين آمين. Naendelea na Suratul Hajj, tunaondokea aya ya 17. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, walladhina hadu, na wale waliokuwa ni Mayahudi, wasabiina, sabiina ni katika makundi ya Mayahudi na inasemekana ni katika madhehebu ya Kinasara, wanasara na manasara, walmajus na majus. Majus ni watu walikuwa wakiabudu moto. Walladhina ashraku, na wale waliokuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yafsilu bainahum yauma alqiyama, atatofautisha baina yao siku ya Kiyama kwa kuwaingiza hao waliomwamini peponi na hao waliobaki wote kuingizwa motoni. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in shahid, hakika kwa yote wanayofanya wao ni mwenye kushuhudia, anayajua. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, je, hamutambui kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsujudia? Maana yake wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kilichomo mbinguni na kilichomo katika ardhi, wa shams na mbingu na jua, wal qamar na mwezi, wanujumu na nyota, waljibal na majabali, washajar na miti, wadawab na wanyama, wa kathirun minan nas, na wengi katika watu ambao walikuwa ni waumini. Wa kathirun haqqa alayhi aladhab, na wengi ambao imewajibikia adhabu, walikuwa wale makafiri walikuwa wamekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Waman yuhini llahu, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamdharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishamdharau mtu, akishampuza mtu, fama lahu min mukrimin, basi hakuna wa kumkirimu. Inna Allaha yafalu ma yasha, hakika Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Ikiwa anataka kumdharau mtu, kumpuuza mtu, kumpedhesha mtu au kumkirimu. Aya ifuatayo ilitokea kuna khilafu baina ya upokezi. Riwaya ya kwanza kuwa Saidina Ali na Saidina Hamza na wengine waligombana na wale makafiri, ikawa wao wanadai kuwa sisi ndo bora kuliko nyie, na riwaya nyingine kuwa ahlul kitabi wale waliteremshwa vitabu walikuwa wakiwaambia Waislamu kuwa sisi ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko nyie, kitabu chetu sisi kimetangulia kuja, mtume wetu sisi katangulia kuja, na Waislamu wakisema kuwa sisi ni ahaki kwa Mwenyezi Mungu kuliko nyie, tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumeamini mitume yenu, hali ya kuwa nyie mmewakufurisha, na nyie mlikuwa mnatambua utume wa mtume katika kitabu chenu, lakini mmemkanusha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hadhani khasmani, hawa wagomvi wawili, maanake waumini na makafiri, ikhtasamu fi rabbihim, wameshindana kuhusu Mungu wao katika mambo ya dini. Falladhina kafaru, basi wale waliokufuru, qutti'at lahum thiyabun min nar, wamekatiwa nguo kutoka motoni, maanake watavishwa moto. Yusabu min fawqi ru'usihim alhamim, watamiminiwa juu yao maji yaliyokuwa ya moto sana.
Yusharu bihi ma fi butunihim, itayayusha yale yaliyokuwa ndani ya matumbo yao. Waljulud, na kuchoma ngozi zao. Walahum maqami'u min hadid, na wao watapigwa na vyuma. Kullama aradu an yakhruju minha, kila wanapotaka kutoka motoni, min ghammin, kutokana na taabu wanayopata, uidu, pia wanarejeshwa. Wadhuqu adhab alhariq, na wataambiwa waonje ile adhabu inayowaunguza. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yudkhilu alladhina amanu, watawaingiza wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo inapita chini yake mito, yuhallawna fiha, watapambwa humo, min asawira, na mabangili, min dhahabin, ya dhahabu, wa lu'lu'in, na ya lulu, walibasuhum, na mavazi yao huko, min fiha harir, ni ya hariri. Mambo yote walioharamishwa watu kufanya hapa duniani, peponi watahalalishiwa, ikiwemo kuvaa hariri. Wahudu, na wakaongoka hapa duniani, wakaelekezwa ila tayyibi min alqauli, maneno mazuri ambayo ni la ilaha illa Allah. Wahudu ila sirati alhamid, na wakaongozwa njia iliyokuwa ni nzuri. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuia watu na taa ya Mwenyezi Mungu, wal masjidil haram, na msikiti Maka, wanawazuia watu kufanya ibada, alladhi ja'alnahu linnasi sawaan, ambayo tumejalia ni pahala pa kufanyia ibada kwa watu wote sawa sawa, alakif, mwenye kuishi hapo, fihi walbadi, na anayekuja kutokea mbali, waman yurid fihi biilhadi, na yule ambaye anakusudia ndani yake kufanya dhulma, nudhiqhu min adhabin alim, basi tutamwonjesha adhabu iliyokuwa inaumiza. Wa idh bawana liibrahima makana albayt, nakumbuka pale ambapo tulipombainishia Ibrahim pahala pal Kaaba. Nabii Allah Ibrahim alipoamrishwa, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida wa Ismaila, na walipokuwa wananyanyua msingi. Alkaaba ilikuwepo toka wakati wa Nabii Allah Adam, kisha wakati wa tufani ya Nabii Allah Nuh ikavunjika, lakini ukabaki ule msingi wake. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim alipofika wakati wake akaambiwa afuatishe ule msingi. Kwa hiyo anasema wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, na tulipombainishia Ibrahim pahala pal Kaaba, na tukamwamrisha an la tushrika bi shay'an, usinishirikishe mie na chochote. Watahhir baitiya, na utahirishe nyumba yangu, litaifina, kwa wale wenye kutufu, walqaimina, na wenye kukaa hapo, utoe kama kuna masanamu kuna chochote. Warukai sujud, na wale wenye kumuinamia na kumsujudia Mwenyezi Mungu. Waadhin fi nnasi, na walinganie watu bilhaji, kwa ajili ya kuja kufanya hija. Yatuka rijalan, watakuja hali ya kutembea. Wa ala kulli dhamirin, najua kila kipando, kila namna ya kipando. Yaatina, watakuja min kulli fajjin amik, kila njia iliyokuwa ya mbali. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim akawalingania watu kuwa ya ayuha nnas inna rabbakum bana baitan wa aujaba alaykum alhajja ilayhi faajibu rabbakum. Akapiga ukelele kulia, kushoto, mbele, nyuma, kote. Kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila ambaye amesikia wito wa Nabii Allah Ibrahim basi ameandikiwa kwenda hija. Kwa kila ambaye anapata nafasi kwenda hija basi kaandikiwa kuitikia ule wito wa Nabii Allah Ibrahim. Na wewe ambao hukujaliwa kwenda, si kwa kosa wala si kitu kibaya, bali Mwenyezi Mungu hajakujalia. Sasa waende hija huko kufanya nini? Liyashhadu manafia lahum, ili wahudhurie mambo yalikuwa na manufaa kwao, ikiwa mambo ya dunia, kufanya biashara na ya akhera, kwa yale watakayopata mazuri mema. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'dudat, na wamtaje Mwenyezi Mungu katika masiku maalumu, zile ashara Dhulhijja. Ala ma razaqahum min bahimati al-an'ami, kwa yale aliwaruzuku katika kuja na wanyama ili watangulize kuwa ni udhiya au kuwa ni hadi.
Fakulu minha, basi kuleni katika hayo mnayotanguliza. Waatimu lbais alfaqir, na mwalishe waliokuwa na njaa katika mafakiri. Thumma liyaqdu nafathahum, kisha waondoshe uchafu katika mwili wao. Waliyufu nudhurahum, na watimize nadhiri zao. Waliyatawafu bilbeiti alatiq, na watufu walkaaba. Dhalika, hayo yote hayo, waman yuadhimu hurumati llahi, na mwenye kuyatukuza, mwenye kuyaogopa yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu akaogopa kuyaingia, fahuwa khairun lahu, basi ni bora kwake, inda rabbihi. Wa uhillat lakumul an'am, kisha akaambiwa na mmehalalishiwa kula hawa wanyama baada ya kuwachinja, illa ma yutla alaikum, ila yale mlioharamishiwa. Katika aya zingine, hurimat alaikum almaitatu wa damu wa lahma alkhinzir wa ma uhilla lighairi llahi, mpaka mwisho. Fajtanibu rijsa min alawthan, basi jihifadhini, jilindeni, jiepusheni na uchafu katika masanamu. Wajtanibu qaula zur, na jiepusheni na kusema uongo kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hunafa lillahi, hali ya kwenda mbali na dini zingine, ghaira mushrikina bihi, bila kumshirikisha. Waman yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samai, ni mfano kuwa ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayr, akachukuliwa na ndege, au tahwi bihi rih, au ukamvumisha upepo ukamwangusha, fi makani sahih, pahala alipokuwa mbali. Dhalika, hivyo, waman yuadhimu sha'air Allahi, mwenye kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, basi kufanya huko, min taqwa alqulub, ni katika uchamungu wa moyo. Mambo lakum fiha manafi'u, hawa wanyama hao mnayonyie ndani yake manufaa, kama kuwapanda na kuwabebesha mizigo, ila ajali musamma, mpaka hapo wakati utakapofika kuwachinja. Maanake yule mnyama unayempanda unaweza kwenda kumchinja yule yule. Thumma mahilluha, kisha pahala pa kuhalalika kwake, pa kuchinjwa kwake, ja'alna mansakan ila albayt alatiq, kuendea alkaaba. Walikulli ummatin, na katika kila kundi lililoamini, ja'alna mansakan, tumewajalia pahala au tumewajalia sehemu ya kuchinjia. Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum, ili wamkumbuke Mwenyezi Mungu, wamtaje Mwenyezi Mungu kwa yale aliyowaruzuku, min bahimati al-an'am, katika wanyama. Fa ilahukum ilahun wahid, basi mola wenu ni mola mmoja tu. Falahu aslimu, basi yeye mjisalimishe kwake. Wabashiril mukhbitina, na wabashirieni wale wenye kufanya taa. Alladhina idha dhukira Allah, ambao wakitajwa Mwenyezi Mungu, wajilat, zinaogopa nyoyo zao. Wasabirina ala ma asabahum, na wale wenye kuvumilia yale waliyopata katika balaa. Walmuqimi sala, na wenye kusimamisha sala katika nyakati zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale wenye kutoa kwa yale tuliyowapa. Walbudna, na ngamia, ja'alnaha lakum min sha'airillah, tumekujalieni ni katika alama za Mwenyezi Mungu au alama za dini yake. Lakum fiha khairun, ndani yake kuna khairi kwenu nyie. Fadhkuru isma Allahi alayha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu wakati wa kumchinja. Sawafa, hali mnapomsimamisha kwa miguu mitatu, mguu mmoja ule wa kushoto unanyanyuliwa. Fa idha wajabat junubuha, basi atakapoanguka katika ardhi baada ya kuchinjwa, fakulu minha, kuleni. Wa at'imu alqani'a, na mumlishe yule aliyekinai, maana yake haombi. Walmu'tar, na yule mwenye kuomba. Kadhalika, hivyo ndivyo, sakharna lakum, tumekusakhirishieni hao wanyama mkaweza kuwachinja, mkaweza kuwapanda. Ingekuwa si Mwenyezi Mungu tusingeweza. La'allakum tashkurun, ili mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, hapati Mwenyezi Mungu nyama za hizo wanyama wala damu yao, manake haziendi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kinachoenda kwa Mwenyezi Mungu nini? Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini nia zenu, ile nia ambayo unayochinja ndio inayofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amali zako njema. Kadhalika, hivyo ndivyo, sakharaha lakum, amekusafirisheni nyie, litukabbiru llaha ala ma hadakum, ili mumtukuze Mwenyezi Mungu, muadhimishe Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokuongoeni.
Wabashiri lmuhsinin, wabashirieni wale wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yudafiu anil ladhina amanu, anawakinga wale ambao wanamwamini. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kulla khawanin kafur, kila aliyekuwa mwenye kufanya khiana katika amana, tena mwenye kukufurisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naishia hapo. Aya zinazofuata ni masala ya kuruhusiwa Waislamu kupigana na makafiri. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na itakuwa ni munasaba mzuri, kwa sababu na kesho ni tarehe 17 au ni Ramadhani ya 17, ndio siku ambao Waislamu walipigana vita vya Badri. Kwa hiyo na sisi tutakuwa katika aya hii, kisha tutaeleza vita vya Badri kwa ufupi, ili tuweze na sisi kukumbusha masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. اللهم لا تمنعنا بعلم مانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق كل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء نحظى بالخير وكل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب في الناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المكارم. اللهم اهدنا هداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.